Ulikuwa ndoto ya maisha yangu, nilijenga.
Nimepita kwenye kazi afu nasema oh, sijui mara sieleweki.
Sema mwanangu unazingua mwanangu.
Ah.
Unajua mambo yenu nyie, mimi nashindwa kuelewa sana mwanangu.
Vipi?
Ila sema nini bro?
Ah.
Hebu nigee mwanangu ile issue mwanangu. Mimi nataka kuonja mwanangu yani.
Ah, nikugei si ndio?
Eh mwanangu.
Hebu acha ujinga. Unajua nyinyi Wajaruo waga mnazinguaga.
Mwanangu mimi na siku nyingi mwanangu yani.
Alafu kitu kingine mambo kaza wewe skanka mwanangu. Skanka ga.
Umeanza mwanangu yani.
Ah, sikia sasa mwanangu nikwambie. Unaona huko?
Mambo yako chai ya rangi mwanangu, umeanza mwanangu.
Sikia sasa nikwambie. Unaona huko? Huku nimetembea sana. Sasa mimi nakuacha hapa, kuna sehemu naelekea.
Eh au vipi mwanangu?
Juu ya alama.
Sema nini? Nigee mwanangu hata kidogo mwanangu yani.
Sasa.
Ya nina siku nyingi mwanangu sijatumia mwanangu lo. Kwa leo
Babu, babu, acha kelele babu.
kwa hiyo umeanza kuniita na babu tena. Kwa mimi ni babu.
Hivi Wajaruo mkoje?
Kwa una shida gani bro?
Mzigo hamna.
Mzigo hamna?
We Maua. We Maua. Maua eh.
Abe. Be.
Mbona bado upo hivyo? Maua, unajua unazingua.
Nazingwaje?
Sasa hivi ndivyo tunavyoenda.
Hapana, kuna kazi nilikuwa namsaidia Melina kule. Ila najiandaa muda si mrefu.
Unajua nitaviahirisha.
Usiviailishe wewe naye.
Nina kazi kibao.
Hapana, nivumilie basi kidogo. Kuja nijiandae chapo tu.
Wewe ulikuwa unanigandaganda kwamba nipeleke out, nipeleke out. Sasa ndio hivi sasa.
Hapana, naomba lisaa hilo. Ni moja tu.
Nini?
Lisaa hilo. Takuwa nishamaliza.
Ah, wewe, lisani likubwa sana.
Eh.
Sikiliza. Nakupa dakika 2 na robo.
Kabisa.
Dakika 2 na robo.
Basi sawa, ngoja nijiandae.
Naangalia na time saa hizi saa ngapi? Saa 10.
Sasa sijui itakuwa ni
Acha bana masiala bana.
serious. Sasa mimi niko nakwambia mzigo hamna.
Watoa mwanangu bana, nigonge mwanangu.
Kwa babu unielewe, si ndio?
Hebu fanya maelekezo bro.
Wasikia mwanangu? Pigo zenu nyinyi Wajaruo siwaelewi, siwaelewi. Sasa nisikilize kwa makini. Huu mzigo sijafanya, sijadondosha kule mimi. Sawa? Hapa sije nikawa niko najikosha kosha eti kwamba mzigo nimedondosha kule.
Au sio?
Kwa mzigo nao hapa. Kwa babu sikia, hapa nakupiga search.
Wasikia? Oa mwanangu sikia. Maza mwenyewe kaniamini, akanikaribisha kwenye chama chake.
Akakwambia.
Alafu wewe sasa unataka kuniletea janja janja, si ndio maana yake bro? Hey.
Sasa sikia. Hizo huko kwa Wajaruo, ila hapa kitu 9 kama 6.
Au sio mwanangu?
Wageuka.
Hey.
Wababu geuka basi nikusachi.
Kwa unataka mimi nigeuke unifanye nini kwa mfano?
Wasikia? Nitakubadilikia hapa sasa hivi. Geuka.
Kwa unanitoa unitoe mwanangu.
Unageuka ugeuki? Geuka.
Amini ninachokwambia mwanangu.
Babu vipi mwanangu, hebu inama kwanza hivi.
Sasa
Geuka. Leo sijui kama umenipiga ndore hapa hapa kati ya kukaza.
mwanangu sikia nikwambie mwanangu. Tunaanza kuzalishana tena bro.
Uaminifu sasa hivi sifuri.
Watu tunaanza kuzalishana tena bro.
Uaminifu sasa hivi sifuri.
Oho.
Mimi sio Mjaruo mwenzio babu.
Sikia mwanangu bana. Hebu angalia vizuri basi mwanangu. Mimi sina kitu mwanangu, hebu amini ninachokwambia bro.
Sogea hapa, acha ujinga.
Umeridhika si ndio?
Sijaridhika bado.
Unajua vijana wengi yani mbona hamueleweki siku hizi mwanangu?
Yaani kwa nimeshakuchukulia familia. Lakini kwa hili swala babu sasa hivi nakukataa. Wewe sio mwana tena. Nafanyaje? Nakukataa. Yaani inawezekana unipige ndore mimi. Mimi nimekutoa huko mpaka nimekufikisha pale. Sasa hivi unakuja kunigeuka. Babu nakukataa.
Oh, sikia mwanangu. Mimi mzigo sina mwanangu. We kama vipi, kama ndo hivyo, we naomba uniambie ukweli mwanangu. Yaani Maza mwenyewe kaniamini. Ameniweka kwenye chama chake, lakini leo hii unakuja kusema kwamba eti nimechukua mzigo mimi. Oa, tutachafuana mwanangu yani.
Na niko serious babu, potea. Potea basi. Ish.
Mwanangu vipi, mbona nitisha mwanangu?
Wasikia?
Wacha kunitisha mwanangu. Mimi mwenyewe hapa mwanangu majini yangu yakiamuka nitakugeuza kwa bata mwanangu wewe.
Babu nakugonga. Babu nakugonga. Nakugonga. Alafu umeshaka pinda babu. Huu mtaa wote ananijua. Na kama wewe mzigo umeficha kwenye buku taumo. Babu mimi nakuroga busha. Babu potea basi. Mshamba mkubwa. Baba nachukuliaje mimi?
Uaminifu, kwa sababu ukivunjika hauunganishiki kirahisi.
Meli na mbona Esther tumesubiri muda mrefu sana hapa haji.
Huwezi kujua nini kimempata, tumsubiria tu kidogo.
Mimi muda si muda bana, mimi najiondokea.
Hey, wewe nawe unawahi kukasirika.
Ameniuzi sana.
Makubwa.
Mimi hata sielewi, nimechoka hadi kusimama.
Tumsubirie tu japo mara moja.
Ngoja mimi nakuacha.
Kielewa tunaondoka.
Haya, tusubirie kidogo.
Haya.
Ha, walembo. Habari zenu? Wazima?
Hili nalo limetoka wapi?
Ah, mimi mwenyewe nashangaa.
Jamani, mbona mjibu vizuri? Dada, naomba usikilize ombi langu. Nakupenda dada.
Nakwambia toka.
Aneti mke wangu, nilikupenda kweli, nikaweka imani yote moyoni mwako. Maiko ndugu yangu, damu moja na mimi, sikujua nawe pia utanigeuka. Nyumba yangu ikawa kimya cha siri, kicheko changu kikawa pazia la huzuni. Niliona upendo kumbe ni kivuli, nilikuwa peke yangu bila kujua. Ulinishika mkono nikahisi salama, ulinitazama macho nikajua ni kweli, lakini nyuma yake kulikuwa na giza na Kweli ukajificha kimya. Nilikujengea maisha yangu yote, nikakuamini bila hata shaka. Leo naumia, moyo wangu kimya, mimba si yangu, lakini jina ni langu. Nilikujengea ndoto zangu zote, ukazivunja bila huruma. Mapenzi haya yameniumiza, nilikuwa wako, kumbe si wako. Michael, kwa nini ulivuka mipaka? Ndio walioniumiza.
Ndio.
Unanisikia Michael? Haraka sana tukutane Chimbo.
Bila shaka nafika hapo.
Umenielewa?
Hii simu bila shaka itakuwa ni Mjaruo. Nimeshalichongea tayari. Sasa amejichanganya. Wacha tuone kama nyekundu inaweza kubadilika kuwa nyeupe.
Hodi. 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 Asante.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo?
Jambo, karibu ukae.
Asante, mimi sio mkaaji. Mama yenu nimemkuta?
Hapana, mama ametoka.
Huyu mwanamke ni kiboko. Tunampigia simu zetu hapokei. Akirudi mwambie mama Ana alikuwa amekuja kufuatia rejesho na anipigie simu. Asiponipigia simu, siku nikirudi hapa tarudi kivingine.
Nanukia pole pole, sauti ya mahaba yenye tahadhari. Nyumba imekuwa mtego.
Kuna watu wenye vitambi. Mbona kama mama aliyetoka hapa amenenepa, hicho ni kitambi nini? Nikunenepa kweli? Hivi kweli na mimi nitanenepa? Dada. Ona. Na mimi nilikuwa nimesimama kwenye watu. Naambia. Sasa hapa nimeondoka. Nikirudi tena tarudi kivingine.
Ah, shoga yangu.
Sasa nao mmecheka nini?
Shoga yangu. Wa kunenepa. Utabaki na mwili wako huo huo. Sasa unaenda wapi?
Sadikika. Jingwa.
Kaka. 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 Samani.
Michael anajibu kwa kucheka. Anasema alikuwa mashariki, kumbe magharibi.
Mambo.
Poa, mzima?
Mzima, uko poa?
Mimi niko poa.
Kwa majina anaitwa Maua.
Sijui unaitwa nani mwenzangu?
Yaani nataka unijue ili iweje.
Jamani, naomba tu nikujue.
Nenda kwenye point.
Sasa kakaangu, nitaongeaje shida yangu hata hujaniambia jina?
Kwa shida na jina vinahusiana vipi?
Na shida tu nikufahamu unaitwa nani kakaangu.
Okay. Naitwa Michael.
Michael.
Yeah.
Oh, wow. Una jina zuri. Kama wewe mwenyewe jinsi ulivyo.
Ah,
Jina lako zuri sana.
watoto wakishua.
Hapana, sio kwamba watoto wakishua. Ndio hivyo, maana unaambiwa siku zote kitu kizuri unapaswa ukisifie. Kwa mzuri, hongera sana. Hongera.
Okay.
Mimi bwana, hapa ninawahi, kuna sehemu naenda. Na nina shida na wewe ya muhimu sana. Maana kama tushai kuonana eti
Wapi?
kwa Devota. Devota unamfahamu? Jina jingine anafahamika kama Mama Klamo.
Oh. Ya, mimi nishafika pale.
Kumbe nimepatia sasa ni wewe. Hapo safi. Naomba basi nisaidie namba yako. Nitakutafuta tuongee.
Namba tena.
Yeah, naomba namba yako.
Okay, andika.
Sawa, tajie basi.
07 52 24 08 76.
Nukia pole pole, sauti ya mahaba yenye tahadhari. Ah, nyumba imekuwa mtego, anayetegwa hajijui, anayetafutwa ni mama na mtafutaji ni mkwe adui. Mtego wa ndani. Aneti mke wangu, nilikupenda kweli, nikaweka imani yote moyoni mwako. Maiko ndugu yangu, damu moja na mimi, sikujua nawe pia utanigeuka. Nyumba yangu ikawa kimya cha siri, kicheko changu kikawa pazia la huzuni. Niliona upendo, kumbe ni kivuli. Nilikuwa peke yangu bila kujua. Ulinishika mkono, nikahisi salama. Ulinitazama macho, nikajua ni kweli. Lakini nyuma yake kulikuwa na giza, na ukweli ukajificha kimya. Nilikujengea maisha yangu yote, nikakuamini bila hata shaka. Leo naumia, moyo wangu kimya, mimba si yangu, lakini jina ni langu. Nilikujengea ndoto zangu zote, Maiko, kwa nini ulivuka mipaka? Ulichukua kile nilichokita maisha. Aneti, ulisema mimba ni yangu, nikafurahi, kumbe ni uongo. Nilijiona baba, nikajenga matumaini, nikabeba ndoto ndani ya moyo. Aneti, mke wangu, nilikupenda kweli, nikaweka imani yote moyoni mwako. Maiko ndugu yangu, damu moja na mimi, sikujua nawe pia utanigeuka. Nyumba yangu ikawa kimya cha siri, kicheko changu kikawa pazia la huzuni. Niliona upendo, kumbe ni kivuli. Nilikuwa peke yangu bila kujua. Ulinishika mkono, nikahisi salama. Ulinitazama macho, nikajua ni kweli. Lakini nyuma